Yaani nilikuwa kwa nyumba nikaonyeshwa Debbie amechukua Brighton na huyu Ray waende wakachome panti yangu. Yaani Debra, unaenda kunichomea panti. Nilikwambia vitu zangu si za mtoto. Mlisema hata kama niko na miaka kidogo, mimi si mtoto vile mnafikiria. Matendo yangu si ya mtoto. Na nilikwambia vitu zangu uache kucheza nazo. Unaenda kuchoma panti, ni sawa, wameenda kuchoma, lakini hawajachoma panti. Panti yangu huwezi choma. Hamwezi, hamuniwezi, niliwaambia hivi. Unaenda kunichomea panti aje? Umeenda kuichoma na ikakugeuka wewe. Na bado imekugeuka. Na ukiendelea hivyo mwanamke, chenye utaona sijui utakuwa unaelezea aje. Yaani Debra anaenda kuchukua Brighton na Ray, muende mkanichomee panti. Na hiyo panti mimi ni nani? Nimewatumia vitu zangu. Panti yangu huwezi choma. Huyo mwanamke amenyamaza kuongea 2 hours. Ameacha kuongea. Panti yangu hutawahi choma. Na hata nikitaka hiyo panti naichukua tu. Naichukua. Nimeichukua hiyo panti nikamweka juu ya kichwa yake. Wakachoma, sijui wamechoma nini, walikuwa wameiweka wachome. Lakini mimi ni nani? Hamwezi nichomea vitu zangu mimi. Nilikwambia uache kucheza na huyu msichana. Mimi ni mtu najiaminia kila mahali. Hakuna mahali mtanipeleka. Yaani wewe ni mwanamke kama mimi na unachukua nguo yangu ya ndani uende ukachome. Kwani utumie akili wewe? Si utumie akili kama mwanamke? Na wewe Ray P wewe. Sijui Ray Paul nini? Acha kucheza maisha yangu. Nilikwambia ukijiingiza kwa hii kesi wewe, nitakuonyesha vitu hujawahi ona kwa maisha yako. Nimeenda tu hapo. Ray P hajaniona. But kitu nimemfanyia, hata yeye atakuwa anasema nimemnyonga. Juu anachukuana na Debbie, aende akanichomee nguo yangu ya ndani. Unaweza chomea bibi yako nguo yake ya ndani? Mbona unamsupport afanye kitendo kama hiyo? Ray P, nimekuambia achana na maisha yangu. Na ninashinda nikikwambia maisha yangu uwezani nayo. Na umeamua kujiingiza kwa hii kesi. Hata wewe nitaendelea kupambana na wewe. Usicheze na mimi. Mi unaniulizia nini na sijakula kitu yako? Unaniulizia nini? Una support huyo mwanamke na huyo mwanamke ndiye mjinga. Yeye hakutumia akili kama mwanamke. Hai. Mi hata angekuwa sistangu, ningemwacha afanyiwe vile yeye anatumia akili. Juu hiyo akili yake hakuwahi tumia vizuri. Ukienda kazi unatumia aje mwanaume do? Kwani wewe uko na akili mbaya? Mi hata kama ni mapenzi, mapenzi haijawahi nifikisha hapo. Na haitawahi nifikisha hapo. Eti nitumie mwanaume do aniekee. Hiyo ni ujinga. Ujinga hiyo, hiyo ni ufala Debbie. Sasa ulikuwa unajiona wewe ni mwerevu sana. Unaita wenzako, muende mkanichomee nguo yangu. Nguo yangu hautawahi choma, acha nikwambie. Hautachoma. Hata ukifanya aje. Hakuna mahali unaweza nipeleka. Hakuna mahali unaweza nipeleka mimi. Unanichomea nguo, nimekula nini yako? 2500 ndio unaenda kunichomea panti. Mbona wewe ushauza simu yangu?
Simu yangu hata ni vile tu nilinyamaza. Ungeuza simu yangu wewe mwanamke. Ni vile tu nilitulia. Ni vile nilitulia. Lakini nikizitaka, nikitaka, unanisikia? Nikitaka simu yangu na hiyo panti yangu na bag yangu, nitaichukua tu ukiwa umelala ama unaileta we mwenyewe. Si ulitaka hii mateso? Bado utaendelea na kuteseka maisha yako yote. Wewe mwenyewe ndio ulijitafutia. Yaani unaamka hivi na akili yako unabeba panti yangu na mkono uende ukanichomee. Saa zingine tumianga akili kama mwanamke. Sijawahi ona mwanamke anatumia hii akili kama wewe. Fikiria kabla ufanye kitu, jiite kamkutano, jiite kamkutano. Ujiulize kama hii kitu nafanya inafaa. Vitu zenye unafanya ni za ujinga. Hata mtoto mdogo hawezi fanya kama wewe. Na mimi nimekuambia vizuri, vitu zangu hautaezana nazo. Ukitaka tu maisha ikuwe mzuri, vitu zako upate, tafuta Churchill na uachane na life yangu. Mimi uwezani na mimi. Na nisisikie tena ukiniuliza mahali Churchill ako, enda umtafute. Mambo ya Churchill mimi sijui penye ako. Enda umtafute na hiyo akili yako ndogo. Mimi usikuja kuniletea mosheni eti Churchill ako wapi, Churchill ako wapi. Hakuna siku nitawaambia mahali yako. Nimesema mfanye vile mnataka. Na huyo karo yenu mnamtuma anakuja kunishika. Mnashinda tu mkinisinya. Hata siku hizi sifungui job juu yenu. Sijawahi, yani sijui mnatumia akili kama akina nani. Sijawahi kaa hii life. Lakini juu nyinyi ndio mnaitaka, tutapambana. Nitafanya chochote ni make sure umeachana na mimi. Juu mimi hujawahi nitumia, hujawahi chukua simu yako ukanitumia pesa ukiwa huko Saudia. Ulikuwa unatumia bwanangu. Hata huyo Karo anafai kufuatilia hiyo kesi vizuri. Mimi sikuwahi tumiwa pesa na Debbie. Debbie alinitumia 2500 akiwa huku Kenya. Na mimi nilikuwa nataka kumfunza vile Kanairo inakuanga. Maisha ya Nairobi vile inakuanga. Juu niliona ni mjinga, niliona nimfunza adabu. Na bado tutaendelea kufunzana. Mimi si mjinga kama wewe. Siwezi fanya kazi na natumia mwanaume do. How? Hata it makes sense. Hata wazazi wako wakikuuliza unawaambianga aje? Chenye unatafuta we Debbie, ukijui na utakipata. Mmenisinya sana. Na mtaendelea, nitakuwa tu nachukua hiyo spirit yenu moja moja. Mtaendelea.